Nikujuze.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Jimbotv, karibu katika Nijuze Nikujuze. Msomaji wako ni Khadija Ali. Katika Nijuze Nikujuze leo nimekuandalia mada tamtam kabisa ambayo itakufanya wewe kujua au kujifunza kitu ambacho nimekuandalia. Karibu na usikilize. Kuolewa ni ndoto kuu ya kila mwanamke aliyekamilika, ila kama una tabia hizi utazeekea nyumbani. Naomba usikilize kwa makini ewe binti. Tamaa ya utajiri, fedha na mali nyingi pasipo kutambua kuwa vitu hutafutwa. Hapa wengi hupotezea nyota zao kwa kile kukata wengi wenye kipato cha kawaida na kujirahisisha kwa wenye nazo, ambao kwa bahati mbaya wengi wao sio wauaji bali ni wahuni tu na watu wa anasa kula bata mjini, wale wazee wa bata. Ya pili ni kwamba dharau, maringo, kiburi na mashauzi, yani we kila mtu akikusogelea na kujaribu kuzungumza na wewe unaanza kumpandishia na kumshusha kisa, afu unamsonya. Si tunajua ile tabia, unampandisha unamshusha mtu alafu unamsonya. Wengi huishia kukupotezea wakijua aidha umewadharau au tayari una mtu wako, ndio maana nyodo nyingi. Utaishia nyumbani binti, jirekebishe. Huna Jumapili wala Ijumaa, yani huendi kanisani wala msikitini, husali wala humwombi Mungu. Hakika lazima wahuni watapata nafasi kwako kukuchezea mpaka uchakae kama mtumba Ilala Boma au cheteni. Wale wa kwetu wanasema cheteni. Mungu ni nguzo kuu ya baraka. Ukimwomba hakika atakuepushia kuiga midomoni mwa dudu na fisi wanaokuwa wakikuvizia na kuja kama malaika. Atakupa ufahamu wa kuwatambua na kuwashtukizia mapema. Ya nne, kuvaa nguo za ajabu kama changudoa. Sijui ni nini aliwaambia, kwani mkivaa hivyo mnapendeza. Unakuta binti anavaa kama mcheza show ya kasino, yani ukipata nguo inaonyesha kila kitu, akinama ndio balaa kabisa, yani kimini kinafunika kila kitu nje. Kwa staili hiyo nani atakupeleka kwao? Binti, jifunze na ujirekebisha. Ya tano ni kujipaka marangi ya ajabu ajabu usoni kama mwali wa Kimakonde au Kizaramo. Kwanza mtatutishia tu. Ndio ile watu wanasema kwamba mtoto wa chini ya umri wa miaka 14 asiingie ukumbini, walikuwa na maana yao, kwa sababu usiku kuna vibwanga vyake. Unapoenda ukumbini kuna watu wanajiparapara maji tu ya ajabu ajabu usoni kama wari wa Kimakonde wa Kizaramo. Ya sita inasema kwamba kupenda kujirahisisha au kujipendezesha pendekeza kwa wanaume, yani ukigusa kidogo tu twende. Achana. Kuwa na picha karibia 500 Facebook, Twitter, alafu picha zenyewe hazieleweki, yani zimepigwa katika mavazi mapozi ya ajabu ajabu. Mara umebinua makalio, mara tumbo, mara mdomo. Ha, inahusu. Haihusu. Ya nane ni kwamba kila unachokifanya basi unakimbilia kumposti, mfano Facebook account. Jamani, yako Instagram na nyingine zote, ukienda haja basi lazima unaposti. Wale wa kula mishikaki miwili unaposti. Wale wa kuvaa wigi jipya unaposti. Tabia naomba muiache. Ni mtu wa maneno maneno, yani kila unachokiona unaongea kwa kuropoka ropoka tu, haina break. Mwanamke gani usiojifunza? Natakiwa mwanamke mdomo uwe na stara. Hata Mwenyezi Mungu alisema kwamba sauti ya mwanamke ni uchi. Kwa hiyo unatakiwa maneno tunayoongea pia yawe na stara. Maisha ya ndoa yanahitaji maandalizi mazuri. Kama Waswahili wanavyosema, nyota njema huonekana asubuhi. Asubuhi ya maisha ni ndoa, ni kipindi cha uchumba. Ndugu zangu, kipindi cha uchumba ni lazima tutumie vizuri kwa makini na kila jambo. Kitambua hakuna jambo dogo wala kubwa. Kila jambo ulinganie kwa mapenzi yake na katika nguzo yake. Hizo nilizokusomea ni tabia ambazo kama binti utakuwa nazo utazeekea kwenu. Hivyo basi, wewe anayetaka kuwa na wewe, jiulize maswali haya juu yake. Unapojiona kwamba una zile tabia nilizozisema, basi rafiki yangu utazeekea kwenu. Kama hivyo basi, anayetaka kuwa na wewe, jiulize maswali haya juu yake. Je, unatambua Mungu na kuishi maisha ya kumpendezesha Mwenyezi Mungu katika matendo yake na maneno yake? Ya pili, je, huyo mchumba wako yupo tayari kukusaidia wewe kufikia malengo yako katika maisha? Ya tatu, je, huyo mchumba wako anaheshimu na kukusikiliza mtu anayekudharau? Ya nne, je, mchumba wako anakushirikisha kila jambo kuhusu maisha yake na pia kuwa tayari kupokea mawazo yako? Ya tano, je, mchumba wako ana mawasiliano na wewe kwa kiasi kikubwa au kukujulia hali mara kwa mara? Hii watu wengi huwa wanafeli sana. Yaani unapokuwa katika mahusiano, yani kama mfano mtu akikujulia leo hali, ukikaa wiki kujulia hali, mwenzangu, Naomba tu uchukue virago usepe zako. Ya sita ni kwamba je, mchumba wako yupo tayari kujitolea kwa ajili yako kwa hali na mali ili kufikisha malengo yenu ya pamoja? Saba, je, unatambua mazuri na mapungufu ya mchumba wako? Hasa kukitambua hakuna mtu ambaye ni mkamilifu na namna gani mnasaidiana katika madhaifu yenu? Naomba kulizungumzia hili mpenzi mtazamaji, ni kwamba inamaanisha kwamba ni mapungufu. Kama mfano mchumba wako ana mapungufu, unampatia vipi moyo ili kukabiliana na yale mapungufu, au unamsaidiaje kukabiliana na mapungufu? Leo sio kwamba unamuona mchumba wako na mapungufu basi imekuwa ni kama sera, unaanza kumwadisia kijiweni kwa mashosti zako, haipendezi kabisa. Tukiachana naye tunakuja naye, je, mchumba wako ni msikivu au ni mtu ambaye unapomwona jambo ndilo unalotaka hawezi kukusikiliza wala kupokea mapendekezo yako? Ya tisa, je, mchumba wako ni mwaminifu au anajifunza kwa ajili yako wewe tu, aina ambaye haeleweki haeleweki? Ya 10, je, mchumba wako yupo tayari kukusamehe unapomkosea au kuomba msamaha anapokosea, au ni mtu mbishi? Haya ni baadhi ya mambo machache ambayo ni lazima kuyatafakari kuhusu mchumba wako kama anakufaa kufunga naye ndoa. Usikurupuke kijana, lazima utafakari kabla kuchukua jiko ndani. Sina mengi mpenzi mtazamaji, ni hayo tu nilokuandalia katika Nijuze Nikujuze. Ulikuwa nami Khadija Ali. Tukutane tena katika kipindi kijacho cha Nijuze Nikujuze. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vijavyo katika Jimbo TV. Bye bye.
Jimbo TV. Stay updated.